So where do you draw the line between business and friendship ama business and family?
Where you
Business and friendship, then
Stroke family.
business and family. I think sometimes it's good to involve family in your business because of family blessings and all the stuff.
in business.
Because sometimes if you ukiweka familia away from your business, sometimes inaweza let a lot of challenges because there are the people who will stand with you when things goes bad.
But watu si
No, but this is business.
It's business,
wanasema like family ndo wanakuangushanga sana sana.
si wote.
In most cases.
For example, right now, Obinna, the manager who is running everything in Obinna is his brother.
In most cases, yeah.
So you can't say that you cannot involve your family in your business.
Let just say when trust is concerned, it's easy to trust your brother or sibling than any other person.
Yeah. Yeah.
But when it comes to like ile kuelewana in terms of finances, in terms of all these things, especially if when your boss na they are working under you and it's business, like what can you do, or is it right?
Bwana, for me, I think it's right because sometimes everybody is not blessed in a family. Maybe you are the only person maybe God has blessed. So maybe you have to use your glory or you have to use your win to also lift your brothers.
Na kama yeah.
Lifting is different from what you are talking about. I mean, okay, let
Tuseme kama ufungue kama bees uweke bro. See the same thing, si ni kulift.
Na huyo bro akifaka akuibie, tuseme let's say
Hiyo si kulift.
Hiyo ni kulift.
Hiyo si kulift.
Why?
Hiyo I think ni kama kumweka akumanejie, because yes, as much as you can be paying them, but umemweka like oversee.
akwa.
So there's a service that is offering.
There is service that is offering. In short, you are not there when everything is happening. So the only thing that you are looking at is the fact that he's your brother or maybe a friend, ndo ako hapo sahi, like on the tops, finances, kila kitu yeye ndo anaangalia. Wewe unangoja tu kukuja kuambie, okay, this is how we have done, this is what you have done in this period, nini nini. So can you trust these individuals?
Yeah, it depends with their character. If his character is good, then I can decide to risk.
What if
But
Mbona unasema risking?
you come after like 2 years?
everything you risk, even the person you don't know you risk with. Ni kama
But
Let's say,
sahi mtu kae,
you know your brother, but you
tuseme
for example sahi Blair.
know your brother.
umekuja after 2 years, ukapata that alikuwa anakuambia this way na maybe it's not the way you expected.
Jela. Jela.
Wewe unaweza peleka brother yako
Nipeleka
Jela.
jela.
Asubuhi.
Unasema tu hapa.
That's a thief now. Someone who is stealing from you, who is it? A thief.
No, it's not stealing.
So nikuulize scenario kama hii. You are a videographer, photographer, and your brother has a wedding. Akakuapproach akamwambia, my brother, you know this is what you are actually you are doing videography, photography as a business. That's what you are doing for a living. Your brother has a wedding and amekuja kuapproach akamwambia, Blair, because sasa bro niko na harusi and you are doing this thing bwana, kuja ufanye kazi hapa, unifanyie kazi hapa, and mimi sina pesa. So because unafanya hii, hata hii photography natoa kwa budget because now uko na
Unatoaje kwa budget?
Na unajua ni business yangu.
because now si wewe ni ndugu yake, sasa mbona aweke budget ya photography yetu yone?
Hii si ndugu yako, azi.
Ha?
Ami si brother yako.
Like kama
Azi.
hiyo ni biashara yako anacheza nayo.
Unacheza, niko
Aje na nini?
Please.
na job yote.
So you will allow your brother aenda spend over 80,000 or 100,000 on videography on his wedding day, yet you are a videographer.
Can we push this wedding for one week?
Mbona hiyo 80K asispend kwa ha?
Huh?
Can we push this wedding like one?
Wow, push wedding.
Because tutafute pesa ya photographer, Tunaweza sukuma hii wedding kidogo tu mbele.
I push wedding, why? Huh? Zi amekwambia we cannot push wedding. Hizi vitu uko nazo.
Niko nazo, but you have to pay
So let's say that,
Do you know amesema
because it's my business. I have to pay people who are working for me.
so you cannot say, because now my brother, let me now.
Let me just do it.
No, wedding is not, and that's why I normally have a problem na wasee wenye wanafanya harusi. Like we mwenyewe, especially hizi maharambee, we unataka uowe na harambee, then we mwenyewe uko na 50K, target yako ni 5 million. Hii pesa ingine yote unataka kutoa wapi?
Yote itoke kwa
Si kwa mbogi.
Kwa mbogi na mbogi kaa ina unaanza kukuwa na makasiriko for no good reason.
So that's why ndio tutasema budget inaweza kuwa ya 5 million.
nafaa ujipange kwanza.
My brother here is a videographer. Instead of putting this 1 million that we put on a budget for videography, Blair will come with this team and do the work for free.
For free? Hapana. Na do you know ukikataa ataenda hiyo 1 million ataenda alipe huyo ati for free.
Na ukikataa hiyo 1 million inapatikana, utafuta msee.
Ataenda si ndio?
Patikana tu, Ah,
So you come in at least to reduce the budget as a brother.
no, I can't do that because this is my business.
Why? Bro, it's your business, but now this is your brother.
Yes, it's like you're joking with my business.
This is your.
I don't know the two of you. You are my brother, but this is my business.
Exactly.
So anything that you are going to do,
So we kama ni harusi utachangia tu bro, seme bro, mimi niko na 5,000, shika 5,000 yangu, lakini
bro, haikuwa lazima mfanye,
Hakika lazima mfanye harusi.
haikuwa lazima mfanye hii harusi. Ka hukuwa na do, ungetulia, ungeachana na maneno ya harusi, cause at the end of the day it's not always a must that your friend wa come through time yako ya maybe hiyo harusi.
umeachana na maneno ya harusi. I used to have a friend who is a designer, who design poster, design business cards. And alikuwa na anko yake mwingine mwenye pia alikuwa anataka kufanya kwanza, actually alikuwa into business. So akapigia huyo boy akamwambia, ni aje poa, unaona unafanyanga hizi vitu za kudesign business nini nini website nini, can you do it for me? So this guy kusikia anko, anko amenitumia, akachangamuka akatengeneza best, akatumia anko yake. Anko yake akamwambia, kijana ya sister yangu, God bless you.
Unanilipa na God bless.
Hey, God bless you.
God blesses me.
This is wonderful. So alikuwa anafikiria after hiyo that one atatumia kwa kitu.
Wonderful.
Kumbe hiyo God bless you was the payment.
No, I don't think it's a good.
Lakini agreement ilikuwa aje before
No,
Agreement unajua kama family most of the time they don't come straight.
even if you didn't agree, I think it's upon you kama like exo siwezi kama ni kuapproach hata kama wewe ni best yangu. Siwezi kuja ni kuapproach ati unifanyie shughuli yangu and I'm very sure, ehe, and
Nikuje nifanye MC kwa harusi yako for free.
Ay, exo itakuja tu
I'm very sure
Harusi ya nani for free?
for free.
unless
Yangu si tumetoka mbali.
Ah, mbali wapi?
wewe kujitolea, hiyo ni sawa.
Mbali ni wapi? Eh?
Wewe kujitolea that, ah bro, this is the only way that I can help you, let me come and MC in your wedding for free.
For free.
Hiyo ni kama ni umejitolea, but it's upon me at least nikijua hii ndio shughuli yenye unafanyanga ni ku support even in the smallest way I can. But hii story ati oh, ati manzee mi ni beshte ati ya, ah, I don't think it's the right thing approach.
So your uncle huwezi chukua blessing your uncle because
I fuck uncles, man. Ah, zi, zi.
but that's how we lose parent, we call it parental blessings.
No, if that's where blessing is coming
Lakini kuna blessings zingine.
It's like wewe ukatae
from,
Oh.
kwenda kufanya videography on a celebration of your mother that hujalipwa.
sikukata. It has to come from me.
Lakini kama ni mom it's a different story.
No, yeah, man. Unajua kama kuna relatives.
No, it has to come from me now that mimi ndo nimedecide that no, I have to help my mom in this and this and this.
Blair, Blair, lazima understand kuna ma relatives.
What if nilikuwa na shughuli ingine the same day?
Na hiyo ingine ilikuwa ya do.
You have to postpone
Hii
Na hiyo ingine ilikuwa ya
it.
ingine ni
do.
Huwezi acha ya familia yo.
I can't I can't tell my client.
Huwezi toka uende ufanye kazi ya nje na unaacha familia.
I can't.
okay, na
Eh?
I can't.
umepata kazi ya let's say
Wenyewe videography na bro wako anafanya harusi hapa.
Eh, eh.
Eh?
huko unalipwa 5 million, hapa ni for free.
Si ndio?
Utaendea gani?
Free for blessing.
Fuck blessings. Fuck blessings. Wacha ikae.
Pesa, umesema pesa kwanza.
Ah, any day, anytime.
Back blessing.
Anytime.
Bro, sometimes let me tell you, Blair, money is not everything.
Lakini
That's the first thing.
It's the only thing.
No.
Money is not everything.
It's the only thing.
No, money is not everything. Sometimes you will need these people in your life also one day.
It's the only thing. Yes, I need them.
And it will not be, if they ask you money, what will you feel? It's like now you are in a situation whereby things are hard. You go to your uncle. Akwambie, mimi hapo itabidi tu tuende nikusaidie.
It depends na circumstance.
So
Nikikuja
Sasa nikuulize.
so for example kama hiyo nimekuambia about business cards.
kwako for help, nikikuja kwako for business app, hiyo scenario
Hiyo yenye nimekupea hiyo scenario, your uncle atakuja tu, kama sasa Blair. Wewe ni mtu unajua kufanya hizi stuff za kudesign nini. Your uncle will just call you, "Ah, Blair, unaendelea aje? Niko poa. Hey, na unaona unafanyanga design. Hey. So me as a business, let me send you the details. I want you to make for me something."
something like this.
Atume detail.
Mpaka anatumanga hadi some
Example.
Samples, eh.
Hajaongea story ya do. Utaanza kumwambia, "Uncle, before tuanze kufanya hii story, yo yo, what's up?"
I have
Tasema kama ni uncle, me I'll just tell you.
personally then I have different relatives because mimi hata my father or my mother, they will normally pay for the services.
Yenye umewafanyia.
And let me tell you, when I was young,
Hata kwambia eti, "Yo, I carry you for 9 months. I feed you with my
hiyo
Hiyo iko.
breast.
pia inakuanga
I feed you with my breast
Lazima hiyo inakuanga
for one
for one
tu.
year.
year." Hey.
Okay, hiyo pia inakuanga, but I think it's something that people should not be talking about, especially in this generation. Hiyo ina encourage laziness, number one. Then number two, you can't expect me niingie kwa problems zako, yet I also have my own problems. What, let's say hiyo time yenye wewe unafanya harusi, unataka ni ku either ni participate in photography, videography kwa event yako, na mi pia niko na ma stress zangu that need money, and I also have another job in the same day yenye inanipea do. So what do you expect me to do? Nikuje hii shughuli yako ya free or niende ile ya do ndio ni save?
They say family first.
No, it's not family first.
Family comes first.
Blair amesema money is everything.
Money first, bro.
Family comes first.
I have to make sure that I sort out my things first. You can proceed with the wedding, whether I'm there ama siko, wedding has to continue. As a matter of fact, si mi nafanya harusi. Nitakuja time ya reception nikimaliza job.
So,
There is this guy alikuwa anaitwa Mohamed Ali, is it Mohamed, not boxer, someone Ali wa kwa hii industry ya photography, someone Mohamed.
Muhammad Ali, boxer.
My father used to follow him a lot, but umse, he was so dedicated to job yake. Alikuwa na photographer. He was so dedicated to job yake such that siku ya wedding yake alienda tu kupiga picha na akatoka.
Huh?
Yet hii ni wedding yake.
Yo.
Yes, go and do research.
Yo. So your wedding day,
Hakukaa hapo more than 2 hours. Wengine acha wa celebrate na yet
Walai,
anaenda kutafuta do.
anaoa.
nani yeye ndo anaoa?
Yes, yet yeye ndo anaoa.
Alisema money first.
Job first.
Job first. Jameni.
So mapicha mbili tatu hapo, I think naweza pata some of these pictures. I'm not sure, but they are there.
But unajua hata kwa Bible kuna watu waliuliza Christ that if a donkey enters a hole on a Sunday, should we go to church or should we remove the donkey first? Alisema remove the donkey first, which means if there's something you need to solve, solve that thing.
Working. You have to.
Leave so many things that people are saying it's on Sundays, just on a Sabbath.
Wedding mnaweza postpone.
But kitu nasema ni sometimes you have to respect where you come from, and you have to respect the fact that you have a family, and whatever God has put in your hand, He has also put it in your hand so that you can also save your family. Instead of whatever you will have spent 300K, but now you have the resources, you can now chip in.
If there is nothing else that I'm doing, I can.
Kabisa.
And also vile nimesema, it has to come from me. Let me be the one that has decided that nataka kukusaidia ka bro.
But si ati una expect wewe yenye nisipotokea inakuwa vita.
So kama wewe ni videographer, your dad was a photographer.
That's just
Your dad apate mboka, akwambie, "Blair, kuna job nimepata mahali, I'm very busy but they have already paid me. Nataka ukimbilia hapo ufanye hiyo kazi." Then after hiyo kazi akwambie, "We chill."
My father was a different person. My father ni yule msee mwenyewe akishika job ni wewe utaenda unegotiate, yeye utamtumia kukupea hiyo kazi.
Lazima umpatie ya maji.
Ah, hiyo ni lazima.
Mhm.
So even if you even hata watu, so hiyo ndio tunaleta hiyo conversation.
Ah, hiyo ni lazima.
So you are his son.
No, it's the same, it's the same, it's the same as imekuwa like that's how I was trained.
Wewe ni mtoi wake. Is it a must that you have to give him something?
Mhm.
So huwezi sema eti, "Ah, huyu ni buda wangu ameshanitafuta kazi ananiambia nimtumie nini tena."
It's a deal. It's a deal. It's a deal, bro.
Utamtumia tu.
It's a deal. As much as anakupatia kama mtoto wake,
Yeah.
Mm.
angepea msee mwingine,
Exactly.
Angempea ka kitu.
angempea kitu because ye pia lazima again, labda alikuwa ameenda kufanya kazi place ingine, akaamua, ah, because I cannot reach this, maybe let me send this idle guy aende afanye hiyo kazi,
Eh.
Mm.
akimaliza anaweza nisukumia kitu ka percentage tu fulani tu.
Mm.
It's an agreement. That's totally different na kitu yenye mnasema like going to work for free
So I think but sometimes
in the name of ati ni best ama relative.
also you just have to accept that now the fact that now maybe ulishazaliwa in a point whereby people maybe depend on you. Mtu amededi home na wewe ndio unaweza jenga eulogy. Una expect wewe tutatulipe mtu atengeneze eulogy? Wewe kaa na laptop, tengeneza eulogy, kisha tuende to print.
Tengeneza. Aha.
Unaget?
Vitu kama hizo unaweza fanya, ina depend na situation.
It makes sense, and that's why you need to know when to draw the line.
Yeah, exactly.
There is the business aspect of everything, and now there is the relative part and friendship part. So if you don't know when to draw this line, itakuwa hata we so itakuwa so hard for you, and especially kama there is this skit Njugush alifanya ya MC, sijui kama umecheki hiyo skit where anasema like aliitwa ku MC, but in this event ana realize watu wenye wanatokea ni wasema big name, for example kama CEO wa Safi, sijui wenye wanakam kuperform hapo ni Sauti Sol, kina nani, like these people you are very sure ni wase wamelipwa some certain amount of money.
Safaricom, lakini Otile fiti.
Wewe umeambiwa manze, ah, wewe si ni Morio jo.
Ayo.
Hapo naye naweza rudi kwa komiti.
Then you find out ukishafika venue, wewe ulikuwa unatokea tu ile ya mimi ni best, but unafika venue unapata wasee wenye wako hapo, you are very sure not less than 20 million was used for this event.
Eh.
What can you do in the name of friendship?
Enda home.
Will you proceed that ukisema, ah, yenyewe huyu msee tumetoka naye mbali?
Na kama nishaifanya naweza achilia.
What do you mean kuachilia?
Nikishaifanya na nimerealize ilikuwa hiyo.
Hujaifanya?
Ujaifanya ndo umefika hapo. Unaenda home.
Kama haijaifanya itabidi tu niambie wasee yo.
Like umefika venue unaambiwa, bro, in the next 5 minutes our guest will be arriving.
Ayo. Mm.
Then guest ana arrive, ushashika mic, unaambiwa CEO wa Safi
Ayo.
ndio the guest.
Hapo ndio tunasemanga sometimes we fuck up.
Aya, wacha hiyo, wacha hiyo. Hiyo time performance, live performance, Khaligraph Jones, Sauti Sol, cash, cash,
Khaligraph Jones unasikia alipigwa so 8.
Na umeenda hapo as a friend.
alihesabiwa hivi. Umeenda hapo best. Kwa hiyo ulipigia simu manzie, so tumetoka na wewe mbali jo, sitaki uniangushe hii.
Hey, hey. Hey.
Tokea tu manzie, nimekupatia 2 hours.
Hii inaweza kuwa bit.
And it happens, by the way, it happens.
It happens sometimes, yeah.
So like that's why tunauliza, when do you draw that line?
I think when it comes to business, it also has to align with your principles. And if your principles are strong, then your principles should be, it should cut across everyone. So kikam, for me, like an MC, I have to give you rate card. I have to tell you this is how I work. So if you are a relative or friend, then now this is how you can now talk. But I've already shown you this is what I do.
This is what you want.
Yeah, so for everyone who is watching the show, I think they can also share with us on the comment section.
And tell us, what do you think? Where should we draw the line when you're doing business between friends and family? Where should you draw the line? You can leave the comment at the comment section. If you have never pressed the notification bell and or subscribe, make sure that you subscribe to our YouTube channel so that you can keep on getting new episode each and every day. So mi vile nasema ni just have strong principles, just have things that hawa wasee wakikuja wapate tu hata kwanza, maybe ndo maana unapatanga most wasee kuangana hata PA. So unapata watu kama hao wakikuja, they rather hata wa meet hata PA.
PA kwa your family, like no, like ukileta story ya PA, let's say unadeal na familia, will you take your mother to your PA?
Mm-mm.
No.
Hapana.
No.
Like, hey, we bonga na huyu jamaa.
You won't.
Mi nasemanga bla, if I'm doing business, let me do business with someone I can take to jail.
Huyo ni mamako. Lakini si your.
Let me do business someone, if you try, I take you to jail.
Ni ndani court of law.
Yes, asubuhi. Yes.
So like you can't take your brother to jail.
It's really hard.
Hiyo ni ile tu
Yes, so
Na pia huwezi fanya business with your brother.
una surrender.
I will keep my brothers away from my business.
Exactly.
Okay.
That's what nilikuwa nasema.
Then deal with people that I know. If you fuck me up, I will look for you in the morning, lunchtime, at night.
Before tumalizie.
Lakini you'll have to saidia your brother kama maybe you have a business.
Business don't bring family into me.
Na
This will be my stand. Don't bring family into business unless it's your wife and the wife is part of the deal and the wife is helping you to push the vision. Because there are some even wives, as a man, you build your business, you go carry one woman, say it's your wife, you introduce her, say now, alafu nasema now you will be the manager of this. Sema tuseme watu umefungua shop ya kuuza manywele za wanawake, then umesema let me put my wife hapa sasa manager. Bibi yako haoni chips, haoni bajia, haoni, yani yeye pesa yote kidogo imetengeneza, anataka sikie fiti, yeye pia amebuy. Bro, this business is going to fall, but ina fall in the hand of someone you love.
Mahaba.
Why? Because of love blinded your eye, you think that even in business you can go with love. In business there is no love.
Kama ni business ni business.
In business is business.
You should be able to fire and hire.
Yes. So your wife you cannot take to jail. So put someone there as a manager that akiiba 10 bob, kesho unasikia ako Milimani Law Court. Ako Milimani Law Court.
Hakuna huruma.
Anatafuta bei.
Anatafuta bail.
Eh.
Unaget, but your wife huwezi. So ndio maana nilikuwa nasema there are things that you need to do differently. Even if you are my family, even if you are my wife, even if you are my brother, kuna kitu nikwambia hii hatuwezi fanya na wewe. You just have to accept that. Because not everything now will do with my family, not everything. Kuna kitu nifaa nifanye tu na Masai fulani ama Mpokot ama Mumeru mwingine ama Mluya fulani.
Na wewe umejifix hapa.
Na wewe sasa umejifix hapa eti lazima nifanye na Wajaluo wetu, utakufa maskini.
Na unataka kunisumbua.
Jamani.
Na wao Wajaluo wetu wenyewe ukipata na Mpokomo mwingine, ushasikia mtu anasema eti mimi ni Mpokomo tangu uzaliwe?
Yeah, true. Sijai hata kutana na mtu.
Hujaipatana na
Wewe ushaikutana na mtu?
Hapana, sijapatana.
Eti mtu anakuambia eti mimi ni Mpokomo.
There are some tribes tulisomanga lakini sijaiona msee.
By the way.
Ama upate mtu anakuambia eti bwana mimi natoka Wajir.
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 Ushaipata mtu. So mtu kama huyo ukiemploy mtu anatoka Wajir ama Mpokomo,
Mm. Mm.
Hujui kwao. You can easily arrest.
huyo unaweza peleka kwa jela asubuhi
Asubuhi na mapema.
Because
bila kufikiria eti sijui ako na bibi ama watoto.
Jamani. Eh.
Huyo utauliza baadaye akiwa ndani.
akimess, amemess.
Mm.
But
So I always prefer, if you're doing biz, put friendship aside if you want to achieve something.
friendship aside, yeah, true. Then I also nini, like me recommend if I'm your friend and I have a business or you have a business, let me be the one supporting that business more than any other person.
Anybody, yes.
Like ile design yenye si unauza viatu, acha mi ndo nikuwe client wako wa kwanza
Ni kwa wa kwanza. Hata ukiniambia ni thao sita, hata nisifai ni bargain.
I will just buy.
na
Mm-hmm.
Na safi.
kupatia 6500.
Nakwambia bro, kazi fiti.
Oh, unaweza.
Si ndio?
Yeah.
Kuna watu tulikuwa
6500.
Kama kiatu ni 6000, mi nitakupatia tu 6K.
tunaenda hata kufanyia MC
No, I have to support your business.
a business.
Nikuambie bro, I'm very sure unauza kiatu ya 6000,
But bado nakusupport.
So what I
Mbona usi
but your level of clients
want to ask you a question, very simple question.
No.
Asha amefungua hoteli. Asha amefungua hoteli. Amekwambia ugali na kuku ni soruabe. Sasa after kula ugali na rubu unatuma so tano.
Kama kwa akili yangu nilikuwa najua hii kitu yenye nakula is worth more than it's supposed to be.
Eh. Ni food tu kawaida, maybe tu ni ugali nyama, ugali mlima wa nchwani, eh?
Si kuna ile aspect ya keep change. Kuna ile aspect ya keep change. I should normalize that.
So every time ukivika utakuwa na
Not every time.
See, not every time. Kuna ile
Like I should normalize that with my friend, ile yenye unasema like I support you. Like na discourage story ya mi ni best yako exo, unataka je nilipe bana na nilipe.
Ah, hiyo naye si fiti.
So kuna wenye wako hivyo.
Ni kama saa hii ufungue business ya nini, PlayStation. But kuna two boys wako, yeye anakujaga tu ngwari, yeye anakujaga tu ngwari.
Yeye anakuanga tu
It's a business ni ya bless.
kushika pads.
So uko tu yo.
Ati kwanza je anakuuliza, manze aushiki?
Mimi there's a time nilifungua biz na nikaweka best yangu.
Kuja tuingie.
I learned a lesson since that day. My closest friend, like someone like a brother.
Wapi?
And it's a business that I invested a lot, but it go down because of friendship. Your friend doesn't understand. Maybe anafikiria hiyo ni base yenyu ya kuchill ama ya kubangaize, but wewe in mind you want this thing to produce something for you to balance life.
Something fruitful.
So sometimes friends, you take advantage. That's why I say if you are doing business or if you are doing something, deal with the people that you can take to jail.
Na mbona una insist?
Lakini mbona you expect
Bro, mimi nasema nikifanya biashara na wewe, anything to deal with money, make sure that you know very well if you joke,
eh.
Mess up.
you will sleep inside.
Lakini hapa nje kuna watu wenye wamepeleka their brothers and sisters to jail.
It's fine.
But for you, we uwezi, we una deal na
Mi naweza.
Ah, unasema that's why siwezi taka nifanye biashara na bro ama friend.
kufanya business. Ah.
Mi naweza taka nifanye, but I'll treat you the same way I'll be treating someone mwenye, because this is business.
So if you can take
You have
Utamweka ajue ni biz.
that guy to jail, you can take your brother to jail.
to know. Yes. Lazima draw the line between business na the family relationship. Juu the same business inamsaidia.
Lakini sasa kuna family members hawaelewi.
Akifuck up, amefuck up pia life yangu.
Ehe, amekupeleka down.
So asipo draw hiyo line inamaanisha either they don't respect you or they don't respect what you are doing.
Yeah. Short form, but so many people have gone down because of such kind of stuff.
No, that's it.
Maybe a friend is coming. Hata watu wengi, vitu mingi zimefanya watu wameanguka ni friends.
Friends.
But vitu mingi pia zimegrow juu ya friends.
And also family members.
Yeah.
Ukiangalia story kama story ya Jalango, there's a team wanakuanga na inaitwa sijui the boys. They are good friends. The people that they come together, do business together, do so many great things together. So I think also if you are choosing friends, choose the right friends. Choose the right friends wenye wanaweza kuja wabuy kiatu yako hata kama ni 6000.
Wakujenge.
Ama
Usikuwe tu na wale wasenye eti umefungua biashara ya viatu, anakuja angalia eti hey, Lea, isa ni ngapi? Eti 6,000.
nitakaa.
Hii inaweza pata pale Gikomba na
Mimi naweza pata Gikomba na so tano.
Jamani.
kwanza ndo anakudescribe.
Na si eti hata sasa sometimes asemi hata mbele yako.
Eh.
Amekuja na msee ama client anakuja anaenda kumwambia nje. Achana na huyu msee
Ah, msee
Okay.
anauzaje hiyo kiatu 6,000?
hiki kiatu si ni kaa ile ya Jimo.
Yeah, na ile bani nilipata Gikomba na Ruabe saa 8 usiku.
Lakini
Saa 8.
Unajua ukirauka
hata tuseme tu ukweli,
Saa 8, saa
vizuri.
tuseme ni tu ukweli, tuseme for example you have a friend na kuna hiyo biz, ndio?
8.
Na umepata maybe anauza kiatu ni 6K. Na wewe umeona the same same shoe kwingine, kwa your mind unajua maybe ni tuseme 2K.
Ah, si poa, si poa. Si poa.
Okay, to be honest, utaenda wapi?
Kwa 6 kwa best yako hata kama anauza 6K, support him.
Any day you support your friend.
It's good to support. But sasa pia mimi naweza cheza na budget yangu, tuseme for example.
Zi Asha. Asha sahii saa wewe ni best ya mtu amefungua place ya kutengeneza nails, pedicure. Hapa maybe area za Umo. Maybe anacharge pedicure inachajinga machi hii kitu kutengeneza 1000 bob.
Thousand.
Kuna best yako umesikia, asha Mungu alinifungulia njia, nimefungua pesa ya kutengeneza nails Lavington ama Karen na wanachaji 25. So utaenda utakosa kuenda kumsupport because yeah, lazima charge you because of locality and everything.
And then pia nini,
So sasa si pia tutaongea, nitamwambia.
So utaenda umo
expenses zake si kama za place yenye unaenda.
yeah, so utaenda umo ama utaenda kusupport best yako na ulipe 25.
Okay, tuseme kama ameniambia ni hiyo 25, nitamwambia like tutaongea kwanza, niambia atanifanyia ngapi mwisho. Anipunguzie, tuseme kama atanifanyia 1500 ama okay, kusupport nitasupport, si ndio? Nitaenda hapo nimetengeneza 20.
But utasema eti mimi siwezi enda niharibu hiyo 2,000 2500
Kwanza kuna ile ya
Mi naweza uliza utanipunguzia?
naweza tengenezwa mkono na mguu na bado nipigwe facial.
Ah, hiyo nani ukweli, naweza fanyiwa nini yoyote.
kuna ile swali inakujanga, a repetition swali yenye inakujanga ukiongelesha, ukisikia bei ile yenye nakuuliza XO ama Asha ati una charge how much? 15. 15.
Ai!
Ukishasikia hivyo na ai
Umesema ni ngapi? 15.
15.
Hiyo ni pedicure pekee.
sawa.
Oh, sasa basi ndakwambia.
But iko sawa.
Hapo jua business.
Hakuna kitu utaambiwa.
Jua hapo business haiendi.
Lakini
But maybe viewers wetu wanaweza tuambia, like, what do they think?
Yeah.
yeah,
Like, the question still remains, like, where do you draw the line between friendship,
draw the line.
Friendship and business.
relative na business?
Yeah.
Yeah.
Si ndio?
You can tell us there at the comment section.
Kabisa.
Na pia nyi pia tusikie vile mnasema as you also subscribe to our YouTube channel and share and like and press the notification bell. I was your host, MC Exodus.
Asha.
Blair.